Wakimwandikia barua mkurugenzi mkuu wa huduma ya NIS Noordin Haji, MUHURI wamesisitiza kwamba raia wana haki ya kuishi bila uoga na kutoa makataa ya siku 14 hatua kuchukuliwa dhidi ya kusambaa kwa kesi hizo. Ripoti ya hivi karibuni ya Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Kipkoech ikionyesha kuwa wanawake 97 wameuliwa katika hali tatanishi ndani ya kipindi cha miezi 3 iliyopita.
The rise of these violations during the Kenyatta and Ruto regimes threatens Kenya's constitutional frameworks and undermines the nation's commitment to international human rights norms. The information that we are requesting is intended for use in assisting the victims of police brutality, forced disappearances, and extrajudicial killings to access justice in competent tribunals and courts. We urge the NIS to request this request with the utmost seriousness, considering the gravity of the ongoing violations and their impacts on the lives and freedom of Kenyan citizens.
Kuhusu visa vya utekaji nyara, MUHURI wameitaka NIS kubaini makundi yanayotekeleza utekaji huo na kuhakikisha hatua kali za kisheria zinachukuliwa dhidi yao ili kulinda usalama wa raia.
Na hii NIS, National Intelligence Service, haikuundwa kumlinda rais, imeundwa kulinda Wakenya. Who is protecting Kenyans? And why people are being killed so recklessly and the government is not doing anything? We are taking this step and we make it very clear they will find themselves in court. They have to explain.
Isitoshe, watetezi hao wa haki wameghadhabika kwa kuwa visa hivi vinaendelea licha ya Rais William Ruto kutoa ahadi kwamba vingekabiliwa, wakimnyoshea kidole cha lawama waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ambaye pia ameteuliwa kuwa naibu wa rais, wakisema kuwa ana uwezo wa kukomesha visa hivyo vya mauaji na utekaji nyara.
We are very serious, tunafuatizia maswala, maanake tuwaona serikali ina impunity kubwa sana, na yote ni kwa sababu the head of state ana entertain.
Paul Monio, Pulse Media.
Tutawapatia hizi.